Oscar, jana tulikaa hapo ukaniambia Simba wamepata dodo, wamepata mdhamini mpya M-BET.
Ndio.
Jana wakamtangaza. Lakini pia wakaonekana na basi lao likiwa na mdhamini yule wa zamani sasa.
Ndio.
Na pia hata jezi zao ukiangalia hapa mbele inaonekana M-BET, lakini kwa mbali unaona mibandulio ya ile ya zamani ni SportPesa kama Why?
Ukizumu hivi Ndio, ni SportPesa. Simba wamejiangusha sana katika hili. Branding department Imefail big time.
Imefeli.
Haya ni makosa ambayo wanaweza wakafanya watoto wadogo. Timu yenye weight ya Simba haipaswi kufanya makosa ya mtindo huu. Na tena ukizingatia hao wadhamini wawili ni washindani kibiashara. Unambandua mmoja, unaweka mtu wa juu kwenye dili ambayo imekamilika kwa muda mrefu sana. Haya ni makosa ambayo watu huwa yana gharama zake kubwa. Watu huwa wana pull out deal kama hizi.
Na wanaweza wakakusue.
Yes, wanaweza wakakusue, wanaweza wakastopisha pia mkataba. So ni makosa ya kitoto yaliyofanywa na klabu kubwa.
Watu wa branding
Wameenda airport jana, wanaenda Misri, wameenda na basi lina brand za SportPesa. Wameshuka kwenye basi, wamevaa jezi zao zina brand Ya M-BET.
M-BET.
Mtu ambaye ndio kwanza unaanza naye maisha ya mkataba mpya wa miaka 5. Ni makosa ya kitoto.
Afu t-shirt kwa mbali.
Ukifanya hivi kitu. Kwa hiyo ni makosa ya kitoto yamefanywa na klabu kubwa.
unaiona
TikTok.